Kwanza wanawake ni wawili, kuna bikrun na thayibun.
Ndio,
Msichana na msichana ni ule mwanamke ambaye kwamba lam tuzala bakaratuha biwat'in, ambaye haijaondoka ile bikira yake kwa kuingiliwa. Kwa kuingiliwa, hatuiangalii kule kuingilia ni kwa halali au ni kwa haramu.
ndio,
Lazima iwe ameingiliwa, yani ameingiliwa sehemu ya mbele.
ndio.
Ama mwanamke alokosa bikra kwa kutumia vidole, kwa kutumia mashini, kwa kuanguka. Tahadharini wasichana wenu, siku hizi maskuli hufundishwa high jump, sijui football, volleyball, football.
Skipping rope nini? Ndio, ndio.
Alafu zile zote mwanamke kitu kidogo tu chaweza kumkosesha ule ubikira wake. Jamani, ni bikira si kilimi kwamba mpaka utumie makasi. Bikira ni ghashawa, ni utandu kama ule wa ankabuti. Unaitwaje ile ankabuti ile? Unamjua ankabuti? Duidui, matandru yale ya duidui.
Buibui, buibui.
Buibui, sisi huita duidui.
Ndio.
Ehe, buibui, ehe. Ile afanyayo ile ndo website ile, ile web ile, ile shabaka.
Ile web yake. Ndio, ndio.
Kiarabu itwa shabaka, nyavu yake.
Naam.
Basi ule ubikra ni nyavu tu iko kwenye tupu, jambo kidogo, au hiddati haidhin, au sengine hedhi huja moto sana ikaichoma ile mwanamke akakosa.
Ndio,
Huyu bado tutamuita ni bikra kwa sababu hakukosa ile ubikra kwa kuingiliwa. Na thayibun, mke mkuu, ni mwanamke ambaye kwamba zalat bakaratuha biwat'in, aliingiliwa, sawa ni kwa halali, sawa ni kwa haramu. Wala hautotakiwa mwanamke ushahidi. Lao msichana, sitojua ni msichana, lakini akasema mimi nishawahi kuingiliwa, ataaminiwa.
ndio,
Sasa kwa nini nikaeleza hawa watu wawili?
ndio,
Bikra ya awezekana kuozeshwa hata asijue kamwe, aje tu bwana Lukmani ndo mume wake, kwa masharti iwe ule Lukmani astahiki kuwa awe ni mume, ni kufu, yani wafanana mila, wafanana dasturi, wafanana miondoko.
ndio,
Mahari yawe mahari mithli, yani kawaida hawa huolewa kwa pesa ngapi, hawa huolewa kwa fanicha au kwa nini, alafu halan cash, yani zitoke kabisa, sio atapewa baadaye. Alafu iwe hakuna uadui, la dhahiran wala batinan, uadui wa wazi wazi au uadui uliofichamana, familia tu ndo wanajua kwamba msichana hasikilizani na babake.
ndio.
Usiweko uadui na ule mume, kwamba ule mume alimwambia utani, ngoja mpaka nikukomeshe, nitakuoa nikutese.
Naam,
Hivi vitu vyote kawa hakuna, wana haki baba na babu peke yao, ndugu hawana haki, waweza kumwozesha ikiwa ni msichana.
naam,
Ama mke mkubwa haiwezekani kuozeshwa, ni lazima ipatikane idhini yake.
ndio, naam,
Yani lazima ule mwenye kutaka kwenda kumuozesha ende kwake amuulize, bwana fulani amekuja ataka tukuozeshe vipi? Tosha. Au sawa, hamna neno, kheri inshallah, sawa. Lakini ni habari tu ameisikia, amejibu nini? La, hiyo haiwezi kuwa.
ndio. Kwa hivyo sasa tumesema sharti ya msichana ambaye hajaingiliwa ni bila kuelezwa, yani kutoa idhini yake yawezekana, lakini iwe ni baba ama babu peke yake
Yawezekana, lakini ni uzuri hata babu na babu, baba na babu wamweleze.
wamweleze. Naam, nimekuelewa sana.